Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kwa nguvu kabisa ambayo anapewa na PMBet, ambapo hivi sasa imebaki kama wiki moja tu kupitia promotion yake kubwa kabisa ya Super Royal Sports, ambapo Toyota IST inakwenda kutolewa ndani ya wiki moja zimebaki. Endelea kujichanga ama endelea kupigania nafasi hiyo kama tayari ushafanya hivyo, kuweza kubaki katika ile leaderboard, ambapo kuanzia mikeka yako ambapo itakuwa kitiki, basi unapata zawadi ya ule mkeka. Lakini pia mbali na hapo utaendelea kupata pesa ya ziada ama fedha ya ziada ambayo wanapewa washindi ambao wapo katika ile leaderboard. Na kikubwa zaidi, hivi sasa michuano ya Euro ikiendelea kule barani Ulaya pamoja na ligi zingine. Kikubwa zaidi tembelea katika www.pmbet.co.tz.
Kwa majina naitwa Fredrick Sindano Makungu. Nafanya shughuli zangu hapa stendi ya Msamvu. Leo majira ya saa 3 kuelekea saa 4, vibanda vya huku nje moto ulizuka bila kujua nini chanzo chake. Lakini wadau hapa Msamvu tumeweza kuanza kupambana kwa juhudi zetu, lakini namna tulivyokuwa tunaendelea kupambana kuzima ule moto, kwa bahati nzuri kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto Tanzania wakaweza kufika. Tumepambana kwa namna moja au namna nyingine kwa kushirikiana nao sambamba kabisa kwa nguvu zetu wananchi au raia wa hapa Msamvu, pamoja na kushirikiana na zimamoto tumeweza kufanikiwa kuweza kuzima moto. Ni kweli mali nyingi za wafanyabiashara zimeweza kuteketea, ikiwemo sambamba na maeneo yao ya kufanyia biashara, yani maana yake vibanda vyao vimeweza kuteketea, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kuweza kuzima huu moto.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Ali, niko nafanya shughuli zangu za Msamvu stendi. Muda wa majira saa 3:15 tukaona banda nyuma linafuka moshi na kuwaka moto. Katika juhudi zetu watu tukaitana wote wafanyakazi wa Msamvu stendi, tukaanza kwenda kuzima moto huko nyuma kwenye hilo banda. Baada ya kwenda kule moto kawa unatuzidia, huku wengine wakawa wafaji jitihada kupiga simu fire ili waje kuzima huo moto kutusaidia.
Majina naitwa Mrakibu Msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Daniel Miala, ni operation officer wa mkoa wa Morogoro. Majira ya leo tarehe 23 majira ya saa 4 na dakika 1 tulipata wito tukio la moto wa vibanda vya biashara ambavyo viko maeneo ya stendi kuu ya mabasi ya Msamvu. Baada ya kupata hiyo taarifa ya tukio la moto wa vibanda vya biashara, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na wapiganaji tuliweza kufika katika eneo husika la tukio ambao ni Msamvu, kwenye vibanda ambavyo vilikuwa vinateketea na moto kwa kutumia gari mbili. Tulifanikiwa kudhibiti moto huo kwa maana kwamba kuna vibanda ambavyo tulikuta vimeshaanza kuungua, vibanda karibuni kama 8 9 vilikuwa vimeshaanza, ila kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wapiganaji waliweza kudhibiti moto huo usiweze kuleta madhara kwa vibanda vingine ambavyo vilikuwa vimeunganika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumefanikiwa kwa asilimia 90 kuweza kudhibiti moto huo, kwa sababu moto huo haukukuwa na madhara ya vifo wala majeruhi mpaka kwa dakika hii. Ila kwa uharibifu wa mali kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanikiwa kuokoa na kuna baadhi ya vitu kwa bahati mbaya kwenye maduka vimeweza kuathirika kwa moto huu. Kwa haraka haraka mpaka sasa hivi almost vibanda karibia 8 9 ambavyo vimeungua. Na ambavyo havijaungua ni almost vibanda karibia 60. Ukiangalia hii wing vibanda vilikuwa vimeunganika. Kwa hiyo ina maana kama moto usingeweza kudhibiti kwa mapema vingeweza kuungua karibani vibanda 50. Kwa hiyo ni jitihada ambayo tunashukuru wananchi waweza kutupa taarifa mapema na kushirikiana nao tumeweza kuokoa vibanda karibia 60 ambavyo pasipo kufika sisi au pasipo ushirikiano vingeweza kuungua vibanda karibia 60.
Jina langu naitwa Saidi Yasini Daudi maarufu Njete. Hali ya Msamvu sio nzuri kama mnavyoona. Mimi nilikuwa nimelala, mjumbe wangu wa serikali ya mtaa ambaye niko naye hapa anafanya kazi maeneo haya akanipigia simu ghafla, akaniambia kuna moto umezuka huku wa ghafla, vibanda vya Msamvu vinaungua, na mimi nikakurupuka kuja kuangalia hali halisi jinsi namna ilivyo. Lakini nilijaribu kuulizia ulizia kwa namna chanzo cha moto ni nini. Wengine wanasema kwamba kuna banda la ngosha hapa waliweka moto chini hawakuzima sawa sawa. Wengine wanasema ni umeme, lakini chanzo kamili hatujapata mpaka tufanye uchunguzi wa kina tuone chanzo ya moto huu ni nini. Tathmini kwamba ni maduka mangapi, watu wangapi wameathirika, kwa sasa hatuwezi kutoa takwimu hiyo kwa sababu ni mapema mno.
Tutafanya takwimu kwa kesho, kwa namna tutakavyopambazuka, tutaangalia kwamba maduka mangapi yameathirika, watu wangapi wameathirika. Kesho ndio tutatoa takwimu kamili, lakini kwa sasa hatuwezi kutoa.